Mmekuwa mnalilia power. Si mnalilia power? Mnalilia power. Mnataka power. Mnataka power. Mnataka power. Si hayo mnataka power. Haya, niambie hivi. Nimechukua mtoto wenu, kijana wenu wa hapa Siaya, wa Alego, anaitwa Willis Pikipiki Ponki Otieno. Ni huyu mnamuona hapa, na huyu amesimama na mimi wakati Uhuru alikuwa na nyanyasa mimi kwa sababu ya baba, huyu alilala kwa nyango yangu. Mpige makofi. Wakati wa campaign wa 2017 ya baba, huyu ndio alikuwa campaign manager. Mpigie makofi. Wakati Supreme Court iliamua kuangusha Uhuru Kenyatta, huyu ndio alikuwa na Bwana Orengo huku kotini, mpigie makofi. Wakati wa 2022, wakati baba kura zake ziliibiwa na huyu mjamaa ambaye anakuja si anamdanganya hapa, si anamdanganya hapa. Wakati aliiba kura za baba, nani mulimuona kotini? Nani muliona kotini akisimamia uhaki wa Kenya? Nani mwingine? Pikipiki Ponki. Yeye ndio alipata ule mjamaa anaitwa Kamaga huku kwa choo. Si alimpata Kamaga huku kwa choo? Mpigie makofi. Wakati huyu Kasongo, huyu Kasongo, huyu Kasongo, wakati aliingia kwa nyumba yangu alivamia in 2024. Alikuwa anasema ati wewe ndio unafanya hii mambo ya Gen Z. Sasa Gen Z si ilikuwa roho yao? Akasema anataka kuweka kwa Jimi Wanjigi. Nani alikuja kunisaidia kwa nyumba? Na nani mwingine? Na nani mwingine? Ala, mpigie makofi huyu mjamaa. Sasa mkimwangalia namna hii, kwa sababu kwa maombi ya Mungu tunauliza sasa kura za urais 2027. Na tukiuliza kura, nimekuja hapa kuania huu mjengo na kufungua hii ofisi ya Safina